Odanga.
Yes.
Aneta patikani.
Sasa itakuwa ngori sana.
Okay, kwa hivyo ikiwa nakusikiza ni nini ungependa kumwambia? Hebu mwambie Anet ama mama nani ni hivi na hivi na hivi. Mwambie kwa sababu huenda labda nakusikiza.
Nasema hivi Anet, penye huko unanisikia? Nasema hivi ukikubali yani urudi tukae pamoja kama tulikuwa tumeishi naye pamoja, bado mimi nakupenda sana, nirudi naye watoto ama kisikia yani hawezi kukaa hapa na watoto, basi ni watakuwa anakaa huko kwa nyanyake. Sasa na sisi yani tukae hapa na mtoto wako, tutakaa tu vizuri na wewe. Hayo tu.
Okay, lakini Odanga, nikikusikia vile unasema eti Anet arudi tu, wewe watoto wako utaacha kwa nyanya yao na wewe uishi na yeye na huyu mtoto wake. Kwani Anet alikana watoto wako ama alishtuka tu vile iligunduliwa kwamba uko na watoto wawili? Hakuwa anapenda watoto wako?
Kuwapenda, alikuwa anasema tunaye kupenda mtoto, alikuwa anawapenda sana. Hata alikuwa anawapenda kabisa, lakini yani atigojea mtu na mamake alienda kufanya ukora. Sasa hiyo sasa ndio kitu yenye hataki ati kuna watoto wakifika tu umri wanaanza sasa ni wanamkana ati wewe ati si mamangu. Sasa hiyo sasa ndio kitu yenye alikuwa anasema.
Oh, hiyo pia ilikuwa inamsumbua akili eh?
Hiyo.
Kwamba anaweza shughulikia watoto alafu siku moja wamgeuke.
Wamgeuke.
Unapopatana na mtu anakuambia mimi niko na mtoto, wewe uko na mtoto? Anasema mimi niko na mtoto. Uko na watoto wangapi? Jamaa anasema mtoto mmoja na ako na watoto wawili. Yaani wewe kwa akili yako unafikiria vile mtaanza kuishi hata kuja kugundua kwamba ulikuwa na mtoto mwingine.
Na unajua hakuna kitu kibaya kama udanganyifu wa mtoto, kwa sababu utasemaje una mtoto mmoja na una wawili? Hiyo inamaanisha ushakana mmoja. Kwa hivyo ni kitu ambacho nafikiri jamaa alifanya makosa makubwa sana Gidi.
Alifanya makosa makubwa sana. Kuna kesi pia ambapo unapatana na mrembo, mnapanga panga mambo yenu, mahusiano, unamuuliza background yako iko vipi, nini nini. Alafu baada ya kuoana mmekaa miaka kadhaa, ndio unasikia aliacha mapacha nyumbani.
We?
Aliacha watoto kama 10 nyumbani. Shangaa mke wangu namna gani? Ako na watoto 10. Ameacha kwa mama. Sasa hizo wewe ushaendelea na maisha na yeye. Hata labda mna mtoto mmoja.